Ofisi ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali imesema kemikali aina ya salfa iliyomwagika Mlimba wilayani Kilombero mkoani Morogoro baada ya kutokea kwa ajali ya treni ni hatari kwa mazingira, na hii ni kutokana na kemikali hiyo kutoa gesi yenye sumu, huku Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira yani NEMC wakiendelea kuchunguza eneo hilo ili kubaini madhara yaliyosababishwa na kemikali hiyo. Ajali hiyo ilitokea Novemba 30 ambapo treni hiyo ilikuwa ikitokea Dar es Salaam kuelekea nchini Zambia, ikielezwa kuwa ilikuwa na mabehewa 22 yakiwa na kemikali hiyo.
Tulifanikiwa kutoa maelekezo kwa kampuni ya TAZARA vitu vya kuchukua na tahadhari ili kuhakikisha kwamba moto uliokuwa unatokea baada ya ajali hiyo kutokea unazimwa, kwa sababu madhara ya moto ile ya salfa inatoa gesi mbalimbali yenye sumu ambayo ina madhara kwa afya na mazingira. Kwa hiyo kemikali hii ni hatarishi, na pia kama salfa ikiendelea kuungua ikichanganyikana na maji inatengeneza acid inaitwa sulfuric acid ambayo sio nzuri pia kwa mazingira, inaleta madhara kwa mazingira. Kwa hiyo tulichofanya baada ya kufika katika eneo la tukio kama mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali, tulitoa elimu kwa vijiji viwili ambavyo vinazunguka eneo hili ambalo ajali limetokea.
Kwa kufuata miongozo ambayo itatolewa na mamlaka ya mkemia mkuu jinsi ya kuhakikisha kwamba kemikali hii inasimamiwa katika njia ambazo ni sahihi, lakini sisi vile vile tutaangalia katika upande wa mazingira. Je, athari gani za mazingira zinatokana na hii salfa? Kuna uwezekano mkubwa sana wa kutoa tindikali ambayo inaweza kuwa na athari kwenye viumbe ambao wako kwenye ardhi au na kwenye maeneo mengine.
Fanikiwa kuuzima moto na tuna watu wa mazingira vile vile wako pamoja nasi kwa ajili ya kutushauri jinsi gani ya kukabiliana na uharibifu wa mazingira if any, ili tuweze kuhakikisha kwamba wananchi wanaotumia ardhi ya maeneo hayo wanakuwa salama. Lakini mipango mingine ya shirika ni kwamba sasa hivi tutafanya mpango wa kutoa mabehewa ambayo yanazuia njia, yako karibu mabehewa mawili tu. Baada ya hapo tutatengeneza njia na operation za TAZARA zitaanza.